Mko ngangari kinoma. Bas, Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme kwanza asante, kwa sababu si rahisi kupata rais ambaye anaweza kutembea mahali kama hapa, jua kali kama hili, wakati kama huu, joto kali kama hili, na asimame na ongee na wananchi. We do not take that for granted, Your Excellency. Jambo la pili, mimi nafurahi sana kuona jamii ya Bura imeamua kwamba watachukua mradi wa ukulima na kupatia hawa watu maji. Your Excellency, ni ile ajenda yako ya kupatia usawa katika taifa letu la Kenya. Wakipata maendeleo watu wa Kiambu, Wabura wapate. Wakipata watu ya Eldoret, Wabura wapate. Wakipata watu ya Nakuru, Wabura wafanye nini? Wapate. Na sisi tunashukuru kwa sababu maisha ya watu ya Bura yatabadilika pakubwa sana. Mheshimiwa Rais, hapa Bura iko madini mingi sana. Iko madini mingi sana. Mimi nimesumbuana sumbuana kidogo na viongozi wa hapa. But I want to tell them, madini haya ambayo yako hapa, Yakub and everybody else, we need to organize our people. Hawa jamii lazima wajue kwanza watapata nini kama jamii. Hawa jamii lazima waone maendeleo, wasione mashimo tu yamechimbwa, madini ikachukuliwa. Your Excellency, almost all the gypsum supply in the cement factory come from this area. And therefore it is important that we have something to show to the communities that live in these areas as we feed into industrialization of our country. Ya mwisho, mimi nataka naulize watu wa Bura, kama Rais William Ruto anaweka usawa wa maendeleo, usawa wa ubinadamu, usawa wa binadamu ni kama huu wa kitambulisho. And we should not be apologetic ever kwamba mtu wa Bura sahi anapata nafasi ya kupata kitambulisho. Je, mnaangalia usawa wa kisiasa? Mnaangalia usawa wa kisiasa? Let me tell you what William Ruto the president is doing today. Kuunganisha Wakenya na kutoa ukabila na kutoa udini. It is at that point, tukikamilisha, it is that point or at that time that some of us, kama sisi, kama mimi hata naweza kuwa rais siku moja. Kweli kabisa. Hata Yakub anaweza kuwa. Hata mtu ya Tharaka Nithi anaweza kuwa. Hata mtu ya Baragoi anaweza kuwa. Kwa sababu Wakenya watakuwa wameungana kama kitu kimoja bila ya ukabila, bila ya dini. Sasa mimi nataka niulize watu wa Bura. Si mnanijua vizuri? Ama mnijui? Mnanijua vizuri? Mimi ni yule headquarter ya noma noma, ya mbaya mbaya. Kwa hivyo tumeamua safari hii mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, kaunti kwa kaunti, mtaa kwa mtaa, sisi wote ni watu wa William Samoei Ruto. Mungu awabariki.
Niko na mama huyu Lioness, mnasema Lioness. Mama wetu wa kaunti awasalimie.
Your Excellency, karibu Tana River, lakini hatukwambii karibu tena kwa sababu hapa ni nyumbani. Your Excellency, leo tulipokuwa hapo kwa holding room, yale yote tulikuwa tumeongea na hawa wakulima na tunataka tuseme kwako, wewe umeyamaliza. Last time ulipokuja hapa tulikwambia hii gravity ikiflow wewe usirudi tena Bura. Tumeshukuru sana na sana, na sisi kama viongozi tutasimama na wewe. Watu wa Bura wameshukuru for the last 2 months hakuna shida ya maji. Yale ambayo tumekwambia hapo ndani kuhusu fertilizer. We know you are very passionate about wakulima kupata fertilizer na bei nafuu. Wakulima hawa wanauziwa hiyo fertilizer na 4,700 kutoka 2,500, na tunashukuru umechukua hatua na umepiga simu. Your Excellency, ile kitu tunashukuru zaidi ni ya kuwa wewe umepekisha gravity paka level 2. Tunataka utupelekee paka ikue phase 3. Lakini pia kama hakuna barabara hatuwezi peleka michele yetu na chochote, si ndio? Hatuwezi safirisha. Kwa hivyo tunaomba hii barabara tumekuja nayo pia utuangalie, Your Excellency, barabara ipatikane. Tunakushukuru sana, Tuko na barabara kutoka Dukanotu mpaka hapa, na tuko na barabara kutoka hapa mpaka Asako, na pia tuko na barabara zingine zimekuwa launch tangu wakati wa Kibaki, hiyo pia iangaliwe. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nani onyesheni mche. Asanteni sana.
Tuko na mbunge wetu Ali Ashaka aseme jambo. Ali Ashaka ako hapo.
Asante Your Excellency. Watu wa Bura, assalamu alaikum. Your Excellency, ulifanya jambo tatu ambaye ni ngumu sana. Jambo ya kwanza ni hii gravity. Rais Kibaki akashindwa mpaka akaingia kaburini. Rais Uhuru amejaribu mpaka ameenda retire. Leo hii ndani ya miaka 2 umekamilisha miradi ya gravity. Wapi vigelegele ya Mheshimiwa Rais? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mambo ya kitambulisho. Sisi tumedhulumika sana mambo ya kitambulisho. Zamani kama jina ni yako, picha ni ya mwanamke. Kama jina ni yako, picha ya mwanamke. Kama jina yako ni jina ya Ali, unaulizwa maswali vile unasema. Leo hii umetoa hiyo roadblock ya vitambulisho na kuhakikishia Mungu akipenda, Coast Province itakuwa kura milioni 400, milioni 4 itagonga akaunti yako. Northeastern kura milioni 1 itagonga akaunti. Isiolo na Marsabit kura 800,000 itagonga akaunti. Hiyo tayari andika mahali, si ni kweli? Jambo la tatu, Your Excellency, ya mwisho, mambo ya floods. Tangu Kenya ipate uhuru, wananchi wa Tana River wanapata shida. Ulipoingia tu juzi ulikuja Tana River, ulipatia karibu milioni 400. Saa hii household 1,700 katika Tana River mzima, Bura, Garseni na Galole tayari wamepewa makao, wamepewa mabati, mbao, msumari na miti. Kwa hivyo tuko na household 11,000, ukimaina sio ile inabaki pia tuongezee polepole, Your Excellency, ndio wananchi wa Tana River wakate maisha ya heshima, si ndio? Munipatie mkono Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asante.
Tuko na seneta wetu sasa muungwana anaitwa Mungatana.
Haya, nataka kusalimia watu wa Bura. Hamjambo? Salamu alaikum Bura. Bura oye! Mimi nimefurahi kufika hapa, na mimi nasema kitu kimoja kwa sababu tuko na haraka. Rais, wewe mambo umefanya hapa Tana River, hakuna rais ambaye amefanya hivyo, na vile umetuleta katika mipangilio inclusiveness, hakuna rais amefanya hivyo. Hata wale ambao wanakupinga, jirani yetu hapa mmoja hajawahi kufika atufanyie maneno hapa Tana River. Ndivyo ama sivyo? Sasa mimi nasema moja tu, Rais, wale watu wako na mashamba hapa wameletewa hiyo mashamba na baba zao na babu zao, na wanaomba Rais, yale yote umefanya usisahau title deed kwa hawa watu. Tunaomba hiyo tu, na ukifika hapa ujue uko nyumbani. Naona hata sura yako imefanana na sisi. Watu wakikuita Kasongo huko, Your Excellency, ujue kuna Kasongo Mungatana, kuna Kasongo Aminadika, kuna Kasongo Yakuba Do, kuna Kasongo Ali Ashaka, na sisi sote tuko familia moja. Tutasimama na wewe na kura tutakuwekea. Asanteni sana.
Wacha nimuite waziri, jameni, Waziri Salim Mvurya atusalimie. Waziri yuko hapo.
Bura oye! Asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, yangu tu ni kupongeza vile umefanya leo na kukupongeza kwa kutambua kaunti hii ya Tana River kwamba ina uwezo wa kuhakikisha imekwamua mambo ya uchumi pamoja na Lamu ambayo tumetoka hapa siku ya leo, na hii coast nzima Mheshimiwa Rais ameiweka katika mipango yake na iko katikati ya mipango ya kiuchumi ya Jamhuri ya Kenya. Mimi nawauliza tu wananchi tuunge mkono rais wetu ili tuzidi kwenda mbele. Mradi mkubwa ya kuunganisha wananchi wa Kenya. Hawa viongozi wote sasa ni Team Kenya. Kwa hivyo nawaomba wananchi tuunge mkono rais wetu anapounganisha Wakenya. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee?
Hebu nione mikono ya Ruto 2027. Asante sana.
Niko na waziri wa ICT Mheshimiwa William Kabogo.
Bura hey! Bura hey! Sisi tumeandamana hapa na Mheshimiwa Rais ili tuhakikishe kwamba maendeleo inasukumwa kila pembe ya Kenya. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, hizo 12 villages ambazo tumeambiwa ziko hapa, pia tutaweka ICT hubs ili Wakenya hawa waweze kufanya biashara pia katika mitandao. Hata kama hakuna umeme kwa sasa, tutatumia ile satellite hubs ili tuweze kupeana. Na nyinyi watu ya Bura mmesikia sasa, nyinyi na watu ya Kiambu, nyinyi ni wa Kenya the same, au sio namna hiyo? Makofi jameni kwa Mheshimiwa Rais. Msije mkadanganywa ati Kiambu wamejiweka kwa basi nyingine. Hiyo basi imeandikwa going nowhere. Kwa hivyo hatuwezi ingia basi sisi watu ya Kiambu ambayo inatupeleka mahali ambayo haijulikani. Sisi tutakaa hapa kwa William Samoei hau niho tuli.
Niko hapa na deputy governor wetu Bwana Tusalimie.
His Excellency President of the Republic of Kenya, mimi siwezi nikakwambia karibu kwa sababu uko nyumbani, na ukiingia Tana River huwezi kuuliza ruhusa, unaingia wakati wowote. Kwa hivyo uko nyumbani, feel at home. Nikimaliza, Your Excellency, tumeshukuru sana kwa yale ambayo serikali yako imetufanyia. Vile ujuavyo, nafikiri mimi na hawa wengwana wengine tulikuwa upande hiyo mwingine 2022, lakini sasa gari ni hii. Ile gari ambayo tunaingia sasa ni hii. Tuende safari mpaka wakati tutakapofika mahali ambapo tutaelekea 2027. Jambo lingine, sitaki kuchukua muda sana. Your Excellency, niko na maombi kidogo. Hapa Nanigi ni mji ya zamani sana. Hata hii Bura kabla haijakuwa Bura, hapa hii mji ilikuwa, hii Nanigi ilikuwa. Na hivi karibuni kidogo mambo ya usalama hayakuwa mzuri, kulikuwa na malumbano kati ya jamii na jamii ile, lakini tunashukuru ya kwamba haya maneno yameisha. Na nimepongeza sana wazee wa jamii na serikali ya county na hata national government. Kwa hivyo hapa mahali iko ndani sana, ningeomba kwa ruhusa yako na uwezo wako tuwe na police post hapa Nanigi, tuwe na police post. Kulikuwa na GSU hapa lakini wameondoka, lakini hatuku warudi. Alafu pia mambo ya makaa, kuna madhenge nyingi sana, lakini madhenge ndio tuna capitalize, lakini waziri wako mmoja alipiga marufuku makaa. Kwa hivyo ningeomba, kwa vile watu hawatumii miti ya kiasili, wanatumia madhenge, mambo ya makaa yaruhusiwe, watu endelee kuchoma, lakini watumie madhenge. Nasema asante kwa hayo, nasema.
Mpigeni makofi jameni. Ni Ali Wario Fire. Pigeni makofi jameni. Niko hapa na Daktari Nu ambaye alikuwa mjumbe wetu wa hapa, pia akawa spika. Sasa nimempatia kazi, yeye ni chairman ya mambo ya matibabu ya ng'ombe zetu na mambo mengine mazuri. Ni kijana mzuri sana na ni mtu wa bidii. Na niko na mzee wetu hapa, muungwana anaitwa Dado. Asimame hapo tu, sema salimia, sema tu hapo nagenimba dada kidogo hapo wewe. Sema tu jambo.
Alaikum. Siri moja tu, hii project ilifail wakati ilianza. Rais Ruto alikuwa makamu, ananituma nikiwa governor kuja kusuluhisha mzozo wa hii project kwa sababu alikuwa na maslahi ya watu wa Kenya. La muhimu zaidi security. Wakati Al-Shabaab waligusa hapo Gamba, Rais Ruto alikuja hata akaingia misituni huko Hindi bila kujali. Kisha kutoka siku hiyo hatukukuwa na security, insecurity ya Al-Shabaab. Finally, Your Excellency, umetujali sisi watu wa sehemu hii na sisi tutakujali. Tulikujali jana na kesho tutakuwa na wewe. Umetupatia watu wengi ukawapatia kazi Tana River. Asante sana. Mungu awabariki.
Tuko pia na MCA wetu, tuko na Jibril Huyu mtu muungwana hapo, mpigeni makofi. Na tuko na Balo. Wapi ya Balo? Huyu anaitwa Balo hapa. Na huyu Ismail Wabura ako hapa area pia. Ni mtu mzuri. Hao watu wote ni watu wazuri na wangwana. Poleni waheshimiwa, tungewapatia muongee, lakini safari yetu ni mrefu. Tunawapenda jameni, mtusamee. Ama namna gani? Si namna hiyo ndugu zangu watu wa Bura. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.